Nakubali kwamba umesoma, nakubali kwamba una nidhamu ya pesa, nakubali kwamba hauna kona kona, nakubali, lakini nipe matokeo ya juhudi zako, nipe. Watu wengi leo ukiwauliza matokeo ya juhudi zao hawawezi wakayaonyesha kwamba matokeo yangu ndio haya. Na kinachozungumza sio juhudi, kinachozungumza ni matokeo. Tumsifu Yesu Kristo. Mechi mnaweza mkawa mnacheza mpira uwanjani, ikawepo timu ya kucheza mechi vizuri sana, pasi ikawa inapiga vizuri sana, ikamiliki mpira kwa 99%, lakini ikawepo timu ambayo ikipata tu mpira inapiga huku huku na ovyo nini na nini, lakini ikabahatisha ikafunga goli. Hii timu iliyokuwa inacheza vizuri sana isipate hata goli moja, lakini hii iliyokuwa inacheza ovyo ovyo imepata goli. Ipi ina matokeo? Iliyocheza mpira vizuri sana au iliyofunga goli? Iliyofunga goli. Tunachoangalia kwenye maisha sio tu juhudi. Ndiyo, juhudi hata sisimizi anazo. Tunachotaka ni matokeo ya unachokifanya. Yako wapi matokeo? Matokeo ya ajira yako yako wapi? Tunataka tuone ni mfanyabiashara kweli, tunataka tuone ma shopping mall amejenga, tunataka tuone. Tunataka tuone kweli amewekeza, anapokea hisa fulani kwenye mifuko na hati fungani mbalimbali za serikali. Tunataka tuone matokeo. Hauwezi tu ukatuambia maneno kwamba nimesoma, nimesoma, sijui nimefanyaje. Matokeo ya elimu yako yako wapi? CV zako hazitusaidii kama usipotuonesha matokeo.